Chama cha wafanyikazi nchini COTU kimepinga mabadiliko ya NHIF kuhusu idadi ya watu katika familia ambao wanaweza kufaidika na bima ya afya.
Na COTU inasema mabadiliko hayo yanadhalilisha Wakenya na imeagiza NHIF kufutilia mbali mabadiliko hayo na kujadiliana na washikadau wote kwanza.
Kwenye moja ya mabadiliko hayo, mtazamaji, ni kwamba NHIF imeagiza kwamba mke mmoja na watoto watano tu ndio wanaweza kufaidika na bima ya afya, jambo ambalo halitilii maanani watu wenye wake zaidi ya mmoja.
COTU demands that NHIF management withdraws the said circular immediately and engages all social partners on the issues raised before any changes are made to the services and benefits enlisted to contributors. We have already written to the fund chief executive seeking an urgent meeting with both top management and board for them to clarify all these issues, and even before the meeting takes off, one thing is certain: COTU Kenya will not be party to such punitive changes against our members, and we are ready to explore all avenues to stop NHIF from reckless attempts to deny our members the services they deserve.